Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina. Karibu mkoani katika meza ya mahojiano.
Asante,
Kwanza hongera na ibada.
asante na wewe pia.
Asante. Ilikuwa tunapenda kuhojiana mawili matatu kuhusu somo la leo, kuhusu sabato ya leo, somo lilokuwa lasema mahali patakatifu.
Ndio.
Mahali patakatifu ni mahali gani?
Mahali patakatifu, mahali patakatifu ni mahali alipopatakasa Bwana, pakawa patakatifu kwa ajili ya kufanya ibada, na pia mahali pale ni patakatifu, pafatwe sheria za mahali patakatifu.
Mm. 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 Ndio. Kama sheria zipi?
Sheria za mahali patakatifu unapoingia
Ndio.
uache mambo ya kale.
Mm.
Ukijijua unaingia mahali patakatifu,
Ndio.
usiwe na mambo ya kale.
Mm. Mambo ya kale ni mambo gani?
Mambo ya kale ni kama vile
Mm.
kutambika, ni mambo ya uchafu mbele za Mungu,
Mm-hmm. Ndio.
kuabudu sanamu, kufanya matendo yasiyompendeza Bwana,
Mm.
kunajisika.
Mm.
Yote ni mambo ya kale ambayo yanachafua nyumba ya Bwana,
Mm. Mm. Hayo ndo mambo ya kale.
yanachafua mahali patakatifu. Ndio,
Kwa hayo ni mambo ya kale.
hayo ndio mambo ya kale.
Kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 5 anasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Musa aliambiwa usikaribie mahali hapa, vua viatu vyako, maana vua viatu vyako miguuni, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Je, nchi yeye alisimama katika nchi au alisimama sehemu gani? Ye Musa.
Kama walisema nchi hii ni takatifu, ina maana alikuwa kwenye nchi takatifu, na nchi takatifu ilikuwa ni nchi ya Israeli,
Mm. Mm. Mm.
na yeye alikuwa ni mtu wa Misri,
Mm.
alizaliwa Misri.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alimwambia avue viatu vyake, maana mahali hapa ni patakatifu.
Mm.
Yaani asiende kumsogelea Mungu wake akiwa na mambo ya kale au akiwa na mambo machafu yasiyompendeza Bwana.
Ndio. Mm. Mm.
Akisogea mbele za Bwana, mambo yote ya kale ayaache. Yaani tunafundishwa hivi, tunapoamua kuja katika hekalu la Yesu Kristo Mkombozi, tuache mambo yote ya kale, viatu vya kale tuvivue.
Mm. Ndio. Ndio. Yeah.
Yaani viatu vya kale ni ile kutembea katika kumwabudu Yesu, kumwabudu Yesu kufata sanamu,
Mm.
mizimu,
Mm.
ibada zisizofaa mbele za Bwana.
Mm.
Ndio maana akaambiwa avue viatu ili atakaposogea mbele za Bwana wake awe mtakatifu, awe mambo yote machafu ameyaacha, aingie kwa Bwana wake.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Na kuhani alipofundisha hapa, ulielewa vipi alivyokuwa akifafanua hili somo hapa, Musa alivyoambiwa vua viatu vyako mahali hapa ni nchi takatifu? Kuhani alivyokuwa akifundisha, huo ulielewa vipi?
Mimi nilivyoelewa
Mm.
kwamba Mungu alikuwa akimwambia Musa avue viatu vyake, yani aache mambo ya Misri
Mm. Ndio. Mm.
ili asogee mbele za Bwana wake aweze kusemezana naye. Maana ukiwa na mambo ya kale au mambo ya uchafu huwezi kumkaribia Bwana wala huwezi kusemezana na Mungu wako.
Mm. Ndio. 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 Mm.
Ndio maana Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako, yani avue viatu aviache kwenye nchi ya Misri.
Mm. Na je, ni viatu gani vile alivyovivua yeye Musa?
Viatu alivyovivua Musa
Mm.
Viatu alivyopaswa kuvua Musa ni mambo machafu.
Kama yapi?
Yaani ni kutembea.
Tunaona aliambiwa vua viatu vyako, na kwa pale alivua au hakuvua? Tunaona aliambiwa lakini vua viatu vyako. Ilikuwa ni viatu vya namna gani?
Ni viatu vya uchafu, viatu vya kuabudu sanamu, viatu vya kutenda mambo yasiyompendeza Mungu, kufanya matambiko,
Kwa ndo alikuwa amevaa Musa.
mambo yote ya uchafu.
Ndo alikuwa amevaa Musa.
Alikuwa amevaa mambo ya Israeli, mambo ya Misri, wakati alitakiwa kufata mambo ya Israeli.
Somo lasema mahali hapa ni patakatifu. Mtu akikwambia wewe ni mtakatifu, unalielewaje?
Aha, mtu akikwambia wewe ni mtakatifu, nilivyoelewa mimi, kwanza utakatifu wako unaanziwa kuwa ndani.
Ndio.
Huwezi kuwa mtakatifu kimwili. Utakatifu wako utaanzia ndani utakapomwabudu Yesu katika roho na kweli, ndipo utakatifu wako utakapoanzia.
Ndio.
Na mtu mtakatifu basi ni yule mtu anayemwabudu Yesu katika roho na kweli. Ndio ndivyoelewa hivyo.
Ndivyo ulivyoelewa.
Ndio.
Kwenye kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 5 hadi wa 9 anasema, hao teneshara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba wa Israeli. Katika kuenenda kwenu mhubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mshipini mwenu. Kuhani alivyokuwa akifafanua ili somo, alivyokuwa akifundisha, ulielewa vipi hapo mkoani? Kwenye kitabu cha Mathayo.
Yaani nilielewa
Kwanza teneshara ni watu gani?
Teneshara ni wanafunzi wa Yesu. Ndio.
Na Wasamaria?
Wasamaria ni watu wachawi. Ndio.
Akisema Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria. Je, mataifa ni watu gani?
Mataifa, yani nchi ya mataifa, mataifa ni watu wote wasiomjua Mungu ndio wanaitwa mataifa.
Ndio wanaitwa mataifa.
Ndio.
Lakini hawa hawakuumbwa na Mungu.
Ni watu wa kuumbwa na Mungu, lakini ni watu waliomuasi Mungu, wanaitwa watu wa mataifa.
Wanaitwa watu wa mataifa.
Ndio.
Ndio maana akawaambia, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wa Samaria, afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea, nyumba ya Israeli. Maana ya kondoo, kuwaendea kondoo, kondoo ni watu gani?
Yaani kondoo ni watu wa Mungu waliopotea wakafata mambo ya mataifa. Kwa hiyo anawaambia chungeni kondoo. Au sijaelewa vizuri hapo.
Akawaambia afadhali msiingie, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea katika nyumba ya Israeli. Na katika kwenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Je, hawa kondoo ni kondoo gani ambao Yesu hapa aliwazungumzia?
Hao kondoo wa Bwana ni watu wa Mungu waliomuasi Mungu wakaenenda katika mataifa. Ndio hao unaoambiwa kwamba enendeni kawafuate kondoo wa Bwana, mwarudishe katika njia. Hata hapo sikuelewa nafundisha.
Hapo aliposema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mshipini mwenu. Alisemea kitu gani? Mmepata bure na mkitoe bure. Alisemea kitu gani?
Yaani karama mliopewa ndani yenu mlipewa bure. Kwa hiyo na nyie mkawatumikie watu bure. Ndio.
Kwa akitoa sadaka nisichukue.
Hapana, sadaka imehalalishwa kwa mtumishi wowote anapofanya huduma ya Mungu, akipewa sadaka ni halali kupokea, lakini wasifanye biashara. Ndio maana akasema mlipewa bure na nyie toeni bure. Ndio nilivyoelewa hivyo.
Ulivyoelewa.
Ndio.
Basi mimi nashukuru sana kuhani, hongera kwa ibada. Tulikuwa tunaomba utume wa salamu kwa watu watano, kuwatakia Jumapili njema.
Wa pili, natuma salamu kwa watumishi wote wa kanisa hili.
Wapi, kanisa gani na liko wapi, mkoa gani?
Kanisa la New Testament Spirit of Church lililoko Himo Kalimani, Himo Msufini.
Wa tatu?
Watatu, napenda kutuma salamu kwa familia yangu mahali popote walipo, bila kumsahau mwanangu kipenzi Sadiki na Mariamu. Sadiki akiwa Arusha, Mariamu akiwa Dodoma.
Endelea, bado haijaisha.
Haijaisha.
Wanne, watano.
Watano, makuhani wote wa kanisa la New Testament of Church.
Asante sana mkuhani, hongera sana na ibada.
Asante.
Asante sana.
Haya, tuvalishe.